Tu wewe unaingia unaanza biashara yako wewe mwenyewe.
Na waliokuwa wafugaji wa wadudu wa hariri kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapiga jeki ili waanzishe tena kilimo hicho kilichokuwa cha manufaa kwao miaka 10 iliyopita. Wakulima hao eneo bunge la Ikolomani Kakamega wanasema mashine ya kutengeneza bidhaa za hariri imekosa kutumika kwa miaka mingi kutokana na kukosa kuendelea kwa kilimo hicho ambacho hakiathiriki na mabadiliko ya hali ya anga. Maafisa wa shirika la serikali la utafiti na kilimo la KALRO wameelezea haja ya kufufuliwa kwa kilimo hicho kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa nchini.
Market wise hatutakuwa na shida na kuuza products zetu juu hakuna watu wengine hii area yetu, hata the whole of Western, wenye wanafuga hao worms. So tayari tuliona ni kama tutakuwa sisi peke yetu, na tukipata products tutakuwa na njia rahisi ya kuuza.
But at the moment we have a reeling machine, and that's for the end product. We have a reeling machine in Ikolomani. It was given to a group, and it is still there, but it's not used. So I'm just requesting, I think we can go back on the drawing board, maybe using the top management so that we can revisit and then maybe try.
Market ya silk ni iko juu sana, iko juu sababu silk tu yenyewe product iko very expensive. So hii project ilikuwa mzuri sana, lakini ni nguvu tu, na nguvu nayo ni pesa ambayo ingeendelesha hii project, sababu market iko, lakini sasa pesa za kuendelesha ndio imekuwa problem.
Na wavulana wawili wanaotarajiwa kujiunga na shule ya upili wamekosa kuendelea na masomo.